Falaisat hajatukum, haikuwa haja yenu binadamu, ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu huyo, fi Ramadhana faqat, katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Haja zenu hazikuwa hapo peke yake, hata mkajipamba katika mwezi huo peke yake, mkafanya jamaa kwenye sala, misikiti ikawa inajaa inafoka mpaka nje, kwa maana ya kwamba labda Mwenyezi Mungu ilikuwa mna haja naye mwezi wa Ramadhani peke yake. Ukimalizika misikiti, wallahi inapata huzuni kubwa sana, wanakimbia watu wote na madarasa yote kwa hakika hayapati wasomaji wala wasikilizaji, watabakia wale wale wa kudumu, 1, 2, 3. Watu wamekwenda wapi watu wote? Ina maana ya kwamba walijaalia labda Mwenyezi Mungu wana haja naye mwezi mmoja tu. Fama balu aqwamin, wana nini watu yakbiluna fi Ramadhana, wanakabili katika mwezi wa Ramadhani, ala taa, juu ya utiifu uliokuwa wale juu kabisa. Fa idha nsalakha, lakini Ramadhani ikiondoka, basi kwa hivyo tanakaru, wanachukia ibada. Wataghayarat ahwaluhum, na zinabadilika hali zao kabisa, kama siye aliyekuwa akipelekeana na jirani yake futari, sasa amekuwa moyo wake umekufa ganzi, ana matusi, usimtake haja, amehamaki, chake chake, hachukui mwingine. Ilikuwaje wewe na ulikuwa karimu mno mwezi wa Ramadhani, wewe ukarimu ule umekwenda wapi? Laqad suila ba'dhu salafi, kwa hakika aliulizwa mmoja katika watu wa mwanzo mwanzo miongoni mwa masahaba walioishi kwenye karne tatu bora. Aliulizwa mtu mmoja huyo an mithli haulai, kutokana na mfano wa watu hawa ambao wa ibada zao mwezi wa Ramadhani tu, ikimalizika hawapo tena. Faqala, akasema mwanachuoni huyo au mchamgu huyo, bi'sal qaumu, hao ni watu wabaya sana, waogope usiokuwa nao. La yaarifuna Allah, hao ni watu ambao hawamtambui Mwenyezi Mungu illa fi Ramadhana, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani ndio Mwenyezi Mungu anamjua pale. Ina maana Mwenyezi Mungu hawamtambui kwenye miezi mingine. Laqad kanat tamtali'u almasajidu, ilikuwa ikijaa misikiti, bihaulai, na watu kama hao, fi salawati alkhamsi, katika sala zote tano misikiti ikijaa. Wa indama nsalakha Ramadhanu, lakini wakati ilipokwenda zake Ramadhani, ikhtafu, misikiti ikaanza kuwa hafifu, ikakonda. Wanmahat atharuhum, na zikafutika mpaka zile athari zao, alama zao, nyendo zao, ilikuwa njia haiyoti majani tena, maana kila siku mtu anakwenda akirejea msikitini. Lakini sasa mara moja ardhi iko pale pale, inaanza kuota mwitu. Yuko wapi yule aliyekuwa nyoyo wake ikipita pale mara? Hayuko tena. Wanmahat atharuhum, na ikafutika alama zao za miguu, ila almasajidi, kwenda misikitini. Waqabau, na wakabaki fi buyutihim, ndani ya majumba yao na malagjari yao na mambo yao. Huyu ana cable kavuta mpaka ndani, huyu ana TV, huyu ana video, huyu ana nini, huyu ana nini. Kwa hivyo sasa dunia na dunia na wao hawana haja ya muadhini kumsikia wala nani. Kaannahum, kama kwamba wao istaghnu anillah, wametosheka naye Mwenyezi Mungu, hawana haja naye, hawamtarajii tena, wamuombe nini tena? Na kila kitu wacho wenyewe. Kaannahum, imekuwa sasa kama kwamba wao istaghnau anillah, wametosheka naye Mwenyezi Mungu. Au kaanna alwajibati saqatat, au mfano mwingine kama kwamba mambo ya wajibu yameshaanguka, wameambiwa basi sasa hivi wajibu basi, hamna swali tena sasa hivi, basi uhuru sasa hivi, fanyeni mtakavyo. Kama kwamba imetoka amri mbinguni kwamba sasa basi ibada anhum, kwa wao, wal muharramatu, na kama kwamba mambo ya haramu ubihat lahum, sasa yameambiwa sasa uko free, fanya mtakacho, hamna kalamu kuandika kitu sasa hivi. Kama kwamba Ramadhani ikimalizika, kama kwamba watu wameambiwa sasa hivi mambo ya haramu yote ubihat, yamejuzishwa sasa hivi. Uje uone we kwenye liidi mambo yalivyo, huyu mlevi, huyu mzinifu, huyu mlaji riba, huyu kamari, wala huna la kumwambia Uislamu hata kidogo kabisa kabisa. Kamari kamari kabisa, mnazi mmoja, 2 2 22 2 2 22, yumo mtu. E bana, we kamari hiyo umefunga juzi Ramadhani wewe, hata ule kumwambia Mwenyezi Mungu alikuweko pale kwenye Ramadhani, hapa sasa hayupo tena, shaona zake na mlango ushafungwa. Ndivyo anavyofahamu mtu. Naudhu billahi min adh-dhalali, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na upotevu, baada alhuda, baada ya uongofu tuliokuwa nao katika siku tukufu za mwezi Ramadhani. Naudhu billah.
Naudhu billahi min ad-dalali, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na upotevu, baada al-huda, baada ya uongofu, wa min al-ama, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na upofu, baada al-basira, baada ya uoni, kila kitu tulikiona waziwazi na tukajua ubaya wake. Sasa tarejea tena mara ya pili vile vile, wa minal kufri, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na ukafiri, baada al-imani, baada ya imani. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mtiini mtume wa Mungu. Lakini tahadharini, wakati mmemtii Mwenyezi Mungu, mmemtii mtume, wala tubtilu a'malakum, msije mkaharibu mkabatilisha matendo yenu. Matendo yanabatilika kwa mambo ya kiwepuzi, upuuzi. Kule mtu kuachilia mbali ibada baada ya kuwa yeye mwezi Ramadhani akifanya ibada akiacha, ina maana kwamba zote zimekwenda harijojo. Kwa hivyo ibada zile taka kulindwa zile, ubaki pale pale, uko stable vile vile. Kama ulikuwa ni mkarimu, uko pale pale mkarimu. Kama ulikuwa sala ya jamaa haikupiti, isikupite vile vile. Yani usikaribu mali zenu. Hivi ndio Mwenyezi Mungu asema, wala tubtilu, na wala msibatilishe a'malakum, matendo yenu. Fakama anna alhasanati, basi kama yalivyo mambo mema, yudhibna sayiati, yanaondoa machafu na maovu. Mwenyezi Mungu amesema kwenye sura Hud, aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layli, simamisha sala mja katika ncha mbili za mchana, wa zulafan min al-layli, na sehemu katika usiku. Ukiyafanya hayo, innal hasanati, hakika mambo mazuri mazuri kama hayo, yudhhibna sayiati, yanaondoa machafu yote, maovu yote, madhambi yote na kasawa. Kwa hivyo, fakama anna alhasanati yudhhibna sayiati, kama vile ilivyo mambo mema yanaondoa mabaya, fakadhalika sayiatu, na vile vile kinyume chake mambo mabaya, tuqdi ala alhasanati, yanamaliza mema yote na yanayafanya nothing, hukufanya chochote chenye maana. Kuwa na hadhari kubwa ya kuchafua mambo yako unayoyafanya. Ikiwa swala, ukitoka msikitini, hakikisha kwamba jambo ovu litaangamiza sala yako ile. Waqad qila, na pamesema na watu wanasema, dhambun baada taubatin, dhambi yoyote ikifanywa baada ya toba imekuwa aqbahu, ni mbaya zaidi, min 70 qablaha, kuliko madhambi 70 kabla ya toba. Dhambun, dhambi yoyote baada taubatin, ikifanywa tena mara ya pili baada ya toba, aqbahu min 70 qablaha, ni mbaya zaidi dhambi hiyo.